United huenda ikawa ni rasmi wamerejesha zama za Fergie time kushinda dakika za jioni. Katika mchezo dhidi ya Spurs ulionekana tayari wamekwisha kuchoka na wakiwa nyuma kwa goli 2-1 na wakisalia na wachezaji 10 baada ya Sesko kutoka nje, na ilikuwa dakika ya 91, bado ni 2-1. Safari hii kilikuwa ni kichwa cha Mholanzi Matthijs de Ligt sekunde chache kabla ya kipenga cha mwisho kupulizwa na Manchester wakapata suluhu ya goli 2-2. Wale Manchester wa zamani wangekuwa wameshakubali matokeo. Ile Manchester miaka miwili mitatu walikuwa ni timu ambayo imekuwa wanyonge, lakini kwa sasa United imeanza kubadilika na kurejea enzi za Fergie na kusema hapana mpaka mechi imalizike. Katika michezo minne mfululizo Manchester wamefunga goli katika dakika za mwishoni kabisa. Hii si bahati tu, ni ishara kwamba mabadiliko yanafanyika ndani ya Manchester United na roho ya kupigana mpaka mwisho chini ya Amorim imeanza kutengenezwa upya, haiishi mpaka iishe. Kwenye mchezo dhidi ya Burnley, Manchester walishinda goli 3-2 na goli la ushindi likifungwa dakika ya 97 kwa mkwaju wa penalty na Bruno Fernandes. Sare ya 2-2 dhidi ya Nottingham Forest, Amad alichomoa goli hilo dakika ya 81. Na hii ndio Manchester ambayo tuliikosa kwa miaka kadhaa hapa, ambayo ilikuwa inakata tamaa, lakini hii ya sasa haikati tamaa na inashinda mechi katika dakika ambazo huenda hazitarajiwi ama inasuluhu dakika ambazo wengi haitarajiwi. Hawakubali iishe mpaka iishe dakika ya mwisho, kitu ambacho Ferguson alikitengeneza na kikazoeleka kwa mashabiki wa Manchester na Manchester United. Amorim anapaswa kuendelea kujenga spirit kwa wachezaji wake ili kuendelea kufanya vyema zaidi. Subscribe, like, share na comment kupitia hapa hapa United Insider.